Hebu assume hii mimi natengeneza cover yangu, assume hii ndo cover yangu eh. Sema hii ndo cover yangu mimi naitengeneza, naita labda tips and tricks. Tips and tricks. Hii naita mi tips and tricks, niandika kama hivi. Angalia kwa makini jinsi ninavyofanya mimi. Then na design kama hivi, naiweka katikati tips and tricks kama hivi. Na design hapa taratibu, hatua kwa hatua. Tips and tricks zinaonekana na hii ili isomeke vizuri, naiweka hivi tips and tricks, nataka ikae katikati hapa. Tips and tricks. Sorry, imekaa vibaya. Let's say in tips and tricks ya kwangu mimi nime design kama hivi tips and tricks. Hii tips and tricks nikimaliza hii ni download nataka na download ile Insta cover yangu. Ninachokifanya sasa mimi nitakuja hapa, nataka kuipachika hapa, naomba nichoree kabisa muone. Nataka niongeze hapa kwenye hii new highlights, niongeze na nyingine, niongeze Insta highlight cover yangu moja hapa. Sasa nitakachokifanya, naomba nifute hizi kwanza. Nitakachokifanya mimi nabonyeza alama kujumlisha hii hapa. Sorry, alama kujumlisha nitaibonyeza hapa, then itafunguka hivi. So kitu nitakachokifanya baada ya kubonyeza hapa, hizi mnazoziona hapa ni Insta story ambazo nilishazipost hizi zote hizi ni Insta story, lakini hizi story ambazo zinadisappear baada ya masaa 24. Sasa mimi kwa sababu nataka kutengeneza Insta highlight, nachokifanya sasa, let's say nachagua hapa katika zile story nilizokuwa kufanya, kwa mimi nichague hii WhatsApp marketing sasa, nabonyeza hivi, nibonyeza kama hivi, nimechagua hii sasa. Nikishabonyeza hii nitasema next. Sasa baada ya kubonyeza next, hatua hii ya tatu sasa, hii ni hatua ya tatu, naomba niandike hatua ya ngapi? Ya tatu. Ya tatu tunasema tuna add cover sasa. Wewe nifute tuanze kwanza cover. Hapo palipoandikwa, unaona pameandikwa edit cover hapa. Umepaona hapa? Edit cover. Hapa sehemu pameandikwa edit cover hapa. Hapa ndo nabonyeza mimi, ngoja nifute kwanza. Nabonyeza hapa edit cover. Umeona cover imetokea eh? Sasa kwa sababu hii ni cover na imesema edit cover, umeona imetokea hii. Sasa kwa sababu nimeshatengeneza cover yangu, mimi nitakuja hapa pande huu mwingine, naomba nichoree hapa, nabonyeza hapa nafuta, nitabonyeza hapa kwa sababu mimi situmii cover hii, nitasema new recent. Kwa nitasema nitachukua ile tips and tricks hii hapa, sawa. Nitasema tips and tricks, then nitasema kubonyeza next. Sasa imekuja hapa, unaona mimi na design tips and tricks, unaona cover yangu ilivyotokea hapa. Then baada ya hapa tena nitasema done, ile neno hapa juu naomba nilichoree ulione neno hapa done. Nitakuja hapa sasa, umeona itatuambia tuipe jina hii. Kwa hiyo mimi nitaipa nini sasa hii? Nitaipa tips and tricks. And tricks. Umeona? Hii maana yake tumeipa jina. Kwa cover nimeweka na hapa nimeipa tips and tricks, sawa. Haya, baada ya hapo utabonyeza neno tena done, yani kwamba umeonyesha kumaliza. Ukishamaliza kuandika utabonyeza neno done. Naomba ongeza hii, naomba nichoree, nimeongeza tips and tricks hii hapa unaiona, naomba nifute hichi. Nikupo sina, nimeongeza. Kwa hiyo nimekufundisha wewe kuongeza. Hebu na wewe fanya kama nilivyofanya mimi, simple rahisi. Hapo nimeshatengeneza cover sasa, bado kushare story, lakini nimetengeneza cover. Hebu tengeneza kama nilivyotengeneza mimi sasa.
Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya YouTube kwa tips.